Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KTN leo wikendi. Karibu tena. Tuelekee Kisumu ambapo kaunti hiyo imepiga hatua muhimu katika usambazwaji wa huduma bora za afya kutokana na kuanzishwa kwa miundombinu imara ya huduma za afya katika maeneo hayo. Kati ya juhudi hizo ni upanuzi wa huduma za afya zilizofanikisha idadi ya wanawake wanaojifungua hospitalini kuongezeka kutoka asilimia 69 hadi asilimia 94. Na anavyoripoti Bramwell Bwire, utawala wa Gavana Anyang' Nyong'o umeweka kipaumbele kwa shughuli ya kuanzisha vituo vya afya na kuwekeza kwa wahudumu wa afya ya jamii ili kuimarisha utoaji huduma hizo.
Ya ugatuzi haujawahi. Wakazi wa kaunti ya Kisumu walipokuwa wagonjwa walilazimika kusafiri hadi Eldoret au hata Nairobi kutafuta matibabu. Hata hivyo, tangu kuchaguliwa kuwa gavana, Profesa Anyang' Nyong'o amefanya maendeleo mazuri katika sekta ya afya. Maendeleo yaliyowapunguzia mzigo wakazi wa Kisumu na wataalam katika sekta hiyo muhimu.
One of the things that we have done in our hospitals, on our health facilities, is make sure that we have preventive and family health care fortified, particularly through the community healthcare workers.
We are given a kit containing all the instruments which we use in the community. In the first aid kit, it contains a lot of things. We have the bandage, we have the strapping, we have the alcohol swab.
This will enable them deliver quality health services to the population of Kisumu.
What we've realized is that there is no enough finances in government to be able to do such a huge facility. One of the strategic partnerships is what we are having with the MIBS in Russia, which is a Russian company that does cancer centers in Russia. They are going to help us to put up a cancer center to complete, and we think that this is a 1.2 to 1.8 billion shilling project. We also started a project in terms of what we call laparoscopy. Laparoscopy is pinhole surgery, where you make a small cut on the abdomen and you use a camera to be able to see inside. And this is more efficient than the good old surgery where we used to open your whole abdomen. And with laparoscopy, you can have your surgery today and tomorrow you go home.
Kisumu then can get her space as being one of the leading counties and cities where medical tourism takes shape.
Hili limepunguza vifo vya mama wajawazito wanaofariki wanapojifungua kwa takriban asilimia 30 kutoka 495 hadi visa 343 kwa wagonjwa 1,100, na vifo vya watoto wanaozaliwa kutoka 54 hadi 39 kwa watoto 1,100.
Every sub-county hospital have proper maternity care that women can get cesarean section. That has really helped to make sure that conditions under which Kisumu women give birth is actually improved. If you need blood, for example, in Nyakach, and that blood is coming from Kisumu, it will take a long time to get there. By the time it gets there, the patient is dead. We have this drone service in Chemelil by Zipline, a project we started about 2 years ago to speed up the delivery of certain commodities, particularly in the health and agricultural sector.
Katika kubadili miundo misingi katika kaunti ya Kisumu, Gavana Nyong'o na serikali yake wamejitahidi pakubwa kuboresha barabara na miundo misingi mingine.
This road is done under machine-based program, and the machine-based program runs like the county uses its own machineries to do the roads in the county. Why we prefer machine-based program is that you find that the cost is almost more than half the cost of contracting the road.
Kaunti ya Kisumu vilevile imeipa idara ya elimu kipaumbele. Hapa wametumia shilingi milioni 205 kutoa ufadhili wa masomo kwa bajeti ya mwaka uliopita. Takriban wanafunzi 1400 wamenufaika na mpango huo.
Scholarship and bursary. And last financial year, the allocation for the same was 205 million, which is taking care of 1,400 learners on scholarship, and the remaining is for the bursaries.
I want to thank the governor of Kisumu County for helping me to Get the scholarship so that I can study with no problem of the school fees.
Licha ya mafanikio yote yaliyofanyika, Gavana Anyang' Nyong'o amewahakikishia wakazi wa Kisumu kwa utawala wake bado upo wazi kuwajibishwa. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Naam, na huku taifa likijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku 16 za kukomesha